Ijumaa tarehe 2 ya mwezi wa pili 2018, ni kusomea kurasa za mwisho kabisa za magazeti ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Okwi Chirwa moto bado mdogo. Basi ujisomee makala hii katika gazeti lako la Mwananchi ili kujua kwa undani zaidi kwa nini moto bado mdogo. Coastal KMC mlale adui mwombee njaa. Ni ligi daraja la kwanza huko, ina maana ni kuombeana njaa kwamba mwingine apoteze ili mwingine aweze kupanda ligi kuu. Nandi Aslay kunogesha wapendanao, na habari nyingine nasema Nigeria Morocco kuamua bingwa CHAN. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Singida ya muadhibu Mkongo, na habari nyingine katika gazeti hili inasema Coastal Union kete muhimu leo, na habari nyingine katika gazeti inasema nyota wa muziki Uganda afariki dunia. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Habari Leo. Chelsea Man United gonjwa moja. Habari kamili katika ukurasa wa 28. Ni EPL katika ligi kuu kule Uingereza kwamba Chelsea Man United gonjwa moja. Gazeti mahususi kwa habari za michezo hili ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema unaambiwa kila bao Simba milioni 2.8. Habari nyingine nasema Arsenal hii haiachi kitu. Arsenal hii haiachi kitu nakuambia. Huyo ni Babu Wenga. Gazeti kile limepambwa na picha ya Babu Wenga hapa. Rio Lampard watupa wataja top 4. Pluijm ambeba Mudathiri kimtindo. Pluijm ambeba Mudathiri kimtindo. Kivipi? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Ijumaa uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chirwa agomea pesa Yanga. Pesa zipi? Kwa nini? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti kuweza kufahamu kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema Mahrez na Man City sio freshi. Ni baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili, hivyo imeshindikana kumsajili huyu Mahrez kuelekea katika timu ya Manchester City kutoka Leicester City. Tetesi Arsenal ya mnasa Evans dakika za majeruhi. Evans anaswa dakika za majeruhi na Arsenal kabla lile dirisha la usajili kufungwa. Na maana Arsenal wakawa wameshalamba dume lao dakika za mwisho kabisa. Na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kuhusu wajibu Okwi yatoa ya moyoni, awataja Shishimbi Kamusoko. Mfaransa akamilisha hesabu za ubingwa Simba. Mao ampa mzigo Bocco. Na habari nyingine nasema sasa Yanga yaitangazia vita Simba. Hilo ni gazeti Championi. Na gazeti Ijumaa Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Aubameyang nataka kuwa kama Thierry Henry. Huyo ni Aubameyang akijinasibu kwamba anataka kuwa kama Thierry Henry ili awe mkali wa mabao kama Thierry Henry alivyokuwa akitupia katika timu hiyo ya Arsenal. West Ham wasema wachezaji wa Afrika ni wazinguaji. Na habari nyingine anasema Ozil aweka rekodi Arsenal. Baada ya kipigo kutoka kwa Tottenham Hotspur, Mourinho asema Mourinho awawakia mabeki wake. Baada ya kipigo Mourinho awawakia mabeki wake. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu.